Vita kati ya Ringtone, mwimbaji wa injili kutoka nchini Kenya, na WILLY PAUL ambaye pia alikuwa mwimbaji wa injili, na tunakumbuka mwaka jana alitangaza kabisa kuacha kuimba injili na kuingia kwenye muziki huu mwingine wa kidunia kama wanavyoita. Vita hii ya maneno bado inaendelea na wamekuwa wakishambuliana sana mtandaoni, especially Ringtone ambaye amekuwa akimshambulia moja kwa moja WILLY PAUL, na WILLY PAUL naye sometimes anakuwa anajibu. Sasa Willy Pozee ama WILLY PAUL, kuna wimbo ambao wameutoa unaitwa Nikune. Wimbo huo wameshirikiana na Nadia Mukami naye kutoka nchini Kenya. By the way, Nadia nakumbuka mwaka jana alikuja hapa nikafanya naye interview na nini, so hopefully utakuwa unamfahamu, ni miongoni mwa wasanii wa kike ambao wanafanya vizuri sana kutokea nchini Kenya. Sasa baada ya WILLY PAUL kutoa wimbo huu ambao una siku mbili, Ringtone amekuwa akiwashambulia sana kwenye kupitia akaunti yake ya Instagram. Na siku ile wimbo ambao umetoka aliweka video kama akimponda WILLY PAUL kuonesha kwamba inakuwaje unaimba nyimbo kama hizi na vitu vingine kama hivyo. Sasa mashambulizi ya Ringtone yamefika mbali mpaka ameamua kumuomba Bwana Ezekiel Mutua. Huyu ni CEO ama Chief Executive Officer wa Kenya Film Classification Board ama KFCB, ambaye huyu ni kama boss wa bodi ya filamu nchini Kenya ambayo pia inajihusisha na masuala ya maudhui. Sasa anachokiomba Ringtone ni kwamba Ezekiel amfungie WILLY PAUL na auban ama kuufungia huu wimbo usiendelee kuchezwa kwa sababu ni wimbo ambao yeye anaona kama ni wa kishetani hivi. Na haya masuala ya WILLY PAUL kila siku kuimba kwamba anataka kukuna na vitu vingine kama hivyo ni vitu ambavyo Ringtone anaviona haviko sawa. Ameweka video hii kwenye akaunti yake ya Instagram.
Yo, Mr. Ezekiel Mutua, I just want to tell you, people may not like you, people may talk bad about you, but you're doing a good job. And today, I've just woken up and felt like God has spoken to me to tell you, please do us a favor. You need to ban all the music that has bad content. Kama hii song ya WILLY PAUL na Nadia Mukami, nataka uiban na kuomba uiban, kwa sababu WILLY PAUL alikuwa ni msanii wa Kikristo ambaye ameasi, wanaimba nyimbo, wanatoa video. Please have a look at it, Mr. Ezekiel Mutua. Help us bring sanity. Najua watu watakuchukia, but venye umesema tu juzi kwa post yako, they may love you one day when they are children. Please help us ban WILLY PAUL. WILLY PAUL is a bad seed in this industry. Mr. Ezekiel Mutua, please ban WILLY PAUL. Hii song yake na Nadia Mukami, just ban it, please.
Sasa kwenye hiyo video anachokiongea ni kile ambacho nimekueleza mwanzo kwamba anamwomba mwenyekiti wa bodi ya filamu nchini Kenya ambayo pia inahusika na masuala ya maudhui amini aufungie wimbo huu wa WILLY PAUL pamoja na Nadia Mukami. Na alichokifanya WILLY PAUL baada ya kukutana na video hii ya Ringtone, ameichukua akaweka kwenye akaunti yake ya Instagram, alafu akaandika, "Guys, am I the only artist in Kenya?" Kwa maana kwamba jamani, kwani mimi ndo msanii peke yangu nchini Kenya? Ringtone, please leave me alone. Why are you against kila kitu nafanya? Akimaanisha kwamba Ringtone, naomba uniache. Kwa nini kila siku unakuwa unakosoa ama unakuwa tofauti na kila kitu ambacho nakifanya? Before Ezekiel Mutua ban me, he should ban your mouth and dirty heart. What's dirty in this song? Akimaanisha kwamba kabla ya Ezekiel hajanifungia mimi, inatakiwa ufungie mdomo wako mchafu na moyo wako mchafu vile vile. Ni kitu gani kibaya kwenye huo wimbo? Akautaja huo wimbo ambao unaitwa Nikune. Najua unaipenda, unaitaka pia. That's why nimeongezea kwa hii video yako. You need to see a doctor. Sio kawaida mtu kuwa hivi. Nikune is already a people's choice. Toa yako ya gospel, Yesu akune sins zako basi akusamee. You are not okay mentally. Sasa anachokimaanisha hapa WILLY PAUL kwamba Ringtone hayuko sawa kiakili, na anamwambia kwamba asiendelee kuiponda Nikune kwa sababu anajua moyoni mwake anaipenda. Unaona eh? So anachotakiwa kufanya kama yeye ni msanii wa gospel, basi atoe wimbo wa gospel ili Mungu akune dhambi zake.
Ringtone na WILLY PAUL tunafahamu wamekuwa ni mahasimu, unajua, wa muda mrefu sana na vita yao haijaanza leo. Kwa hiyo sikushangaa kuona Ringtone akilalamika kuhusu nyimbo ya WILLY PAUL Nikune, japo kimaudhui au ukiangalia nyimbo yenyewe ilivyo kuanzia video mpaka walivyoimba haina shida sana, kwa sababu WILLY PAUL tunaona sasa hivi, zamani alikuwa ni msanii wa gospel, lakini right now tunaona amebadilika, anaimba mziki wa kidunia, mziki ya kawaida ambayo si ya dini. Kwa hiyo kwa maudhui ya nyimbo yake Nikune, lakini pia ukiangalia video sioni kama wakiamua kuchukua sheria inaweza ikambana na nyimbo hiyo ikafungiwa, lakini nahisi labda Ringtone alishamuona WILLY PAUL zamani akiimba gospel, baadaye akabadilika kuimba nyimbo za kidunia, ile inamkata, unajua. Kwa hiyo ni ile tu kwamba ni ile bifu yao ya muda mrefu kutokuelewana inapelekea Ringtone kuweza kumshambulia WILLY PAUL na kutaka achukuliwe sheria na nyimbo yake ifungiwe. Lakini ukiangalia kiuhalisia, ukitazama nyimbo, ukisikiliza, ukiangalia video, haina shida. Na hii labda ni ile kutokuelewana tu inapelekea wawili hawa kusumbuana. Yeah.
Anyway, una mtazamo gani? Share kwenye sehemu ya comments and then subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.